Tana na mwalimu anataka kunikimbia. Mwalimu, nimekufuma. Habari za wakati huu?
Kwanza kwa kipekee namshukuru Mwenyezi Mungu, game imeisha salama na Watanzania wameona na taifa wameona.
Poleni kwanza kwa matokeo.
Matokeo kwa mfano kama mimi unasema ndo ile kaliba ambayo tunaendelea. Timu imefungwa magoli mawili, refa ameyakataa. Tumeposesi mpira zaidi ya asilimia 61 au 49. Tumeonesha kila kitu chochote, lakini ndio ujue timu ambayo imechukua ubingwa ambayo haikustahili kuwa bingwa ndani ya mechi mbili mfululizo hajapata goli ndani ya dakika 90 hata hii.
Kabisa. Moja.
Kwa tafsiri yake nini? Kwa tafsiri ndio hiyo unasema miujiza au ni bahati. Kwa kipekee mimi nawashukuru wachezaji wetu ambao wameonesha jasho, wamepigania timu, umeona kabisa wanapigania timu mwanzo mpaka mwisho. Ingawa jamii imeshaisha, tunaenda mashindano ya klabu bingwa pamoja na ligi kuu pamoja na FA. Kwa Yanga hii ambayo nimeiona mimi leo, kwa Yanga hii inastahili kabisa kuchukua ubingwa wa klabu bingwa, ubingwa wa ligi kuu, ubingwa wa Azam Federation. Tumeonesha kuwa sisi ndo tunastahili katika ardhi ya Tanzania kuwa nafasi ya kwanza katika ligi kuu Tanzania bara kwa ubora. Wenyewe wameona, ndio maana muona dakika 90 mashabiki wao wote wamekaa kimya, wanaona mpira pila Gamondi, mpira lenye hadhi yenye standard.
La Argentina.
Pila Argentina umeona, yani wenyewe si umeona wanaposhangilia, yani wanashangilia mwenyewe, yani ni kama miujiza hivi, yani hawaamini ambacho kilichotokea kwa sababu waliona ndani ya dakika 90 shughuli ambayo wameipata.
Hawaamini kile kilichotokea.
Na nikakwambia cha Maloni hawezi akawa beki ambao anastahili. Umemwona Asha Malavu Miquissone amekuwa pale mbele, ametoka dakika 90. Nikasema kwa kikosi hiki, kwa mashindano ya kabingwa, kwa kikosi hiki chao, usije ukashangaa hatua awali anachomoka. Yaani raundi ya pili anachomoka kwa sababu unaona timu haina ile quality. Unaona katikati jinsi gani Khalid Aucho ameweza kudominate mchezo. Unamwona Yao Yao pembeni jinsi anavyocheza ili kabisa unasema huyu beki. Unamwona kabisa Clement Mzize anakaa striker anavyowasumbua wale mabeki. Umeona mabeki wakina Baka Nondo Mwamnyeto, umemwona wakina Baka. Wameonyesha kabisa kuwa ni timu ambayo mwanafamilia wa CAF, timu ambayo imecheza fainali ya CAF. Kwa mimi kama leo mimi sijaumia kabisa. Yaani mimi leo nimeona mpira moyo mweupe kabisa kabisa kabisa, kwa sababu timu hii ndio imebebwa katika tulijua tulisema timu hii ilipokutana na Singida ilibebwa. Singida ipata goli kabebwa kaja huku, si ndio? Hata leo imepigwa chuma mbili, refa akakataa. Kwa umeona bingwa ambaye alistahili kuwa bingwa hajawa bingwa, ambaye hakustahili amekuwa bingwa. Ndio maana hata wenyewe hawaamini. Wenyewe wakikaa kuna magupo, kuna magupo wanasema da tumekuwa mabingwa lakini tumebebwa. Refa ameacha chuma mbili za wazi kabisa. Sasa wewe niambie timu gani ambayo imesajili mafuadi wengi ligi kuu Tanzania bara kama kuliko Madunduka? Timu gani? Wamesajili mafuadi karibia 10. Mpaka mechi mbili haona goli hata hii.
Moja.
Mpira unaisha na shoot on target Sasa unasema hii ni timu takataka hii.
Moja. Tuzungumze moja kwa Ali Salim kwa mikwaju ya penati. Imeonekana anazidi kuimarika kama Mtanzania mwenzetu. Una nini cha kumwambia?
Kwanza mimi nasema of course wachezaji wangu asilimia kubwa walipiga upande ule ule. Wangembadilisha upande mwingine kama angekosa ningesema anaanza kuimarika. Lakini mimi nasema bado anatakiwa ajifunze, ndio kujifunza. Amwangalie Diarra jinsi anavyokaa golini pamoja penalti ambazo zimekoa na jinsi alivyozitoa. Unaona kabisa kwa Ahmed Salim bado aendelee kujifunza. Amwangalie Diarra, amwangalie Manula, kuna kitu atakuja kupata mbele ya safari. Lakini kwa sasa ukiniambia ana deserve kuwa kipa bora, hapana. Ana deserve kuwa kipa mashindano, hapana. Kwa sababu unaona zile ethic ana za kuwa goalkeeper, umeona. Refa angekuwa kweli serious. Serious kipa, sio? Kwa maana yake angepigwa hapa chuma mbili, mechi ya Singida goli moja. Angekuwa amefungwa magoli mengi kuliko kipa yoyote, kwa sababu hata Kolanya kapigwa goli mbili tu. Kwa maana yake katika mechi ya kwanza kufungwa hizo goli. Kwa mimi ana mengi ya kujifunza na yale makosa ambayo ameyafanya. Kama ingawa jamii mechi mbili kama imechukua funzo kwake yeye, achukue kama Mtanzania na kama kijana. Lakini kama hajachukua funzo akajiona basi yeye ndo mkubwa, basi mwisho wa siku atambulia. Ndio maana Simba wamesajili makipa watano mpaka sasa hivi. Kuna nani? Kuna Abel Hussein, si ndio? Kuna Feruz, kuna yeye Ahmed Salim, kuna Aishi Manula na kuna huyu Ayubu, si ndio? Wangapi?
Watano.
Kwa maana yake tafsiri yake ni nini? Golini kuna changamoto, ajifunze katika hilo.
Kwa upande wa Yanga penati wamekosa. Kuna haja sasa ya Gamondi kwenda kulifanyia mkakati kwa upigaji wa penati kwenye kikosi cha Yanga.
Kwanza penati mtoto anakosa, alikosa Kama nakumbuka alikosa Cristiano Ronaldo katika Champions League mwaka 2009 akiwa Man City na Chelsea, si ndio? Alikosa John Terry, amekosa Zinedine Zidane Zizou, mtaalamu, amekosa Lionel Messi, amekosa Maradona, amekosa Pele. Kwa penalti mtu yote anaweza kakosa, umeelewa? Kwa hiyo maana yake mchezaji tu ametokea kosa penalti amekosa. Saido umeona amekosa penalti, si ndio? Always Saido anapata penalti lakini wao amekosa. Kwa maana yake penalti haina mwenyewe na imetokea hivyo. Kwa kupiga penalti maana yake inatokea ni bahati tu. Unaweza so hamna mtu ambaye special amezaliwa kwa ajili ya penalti. Alikuwa Sunday maana yake kumpita peke yake ndo katika maisha yake ndo alipata penalti nyingi kuliko mchezaji yoyote. Kwa wachezaji wengine wote wanakosaga penalti. Chama ashakosa penalti, nani hajakosa penalti?
Kwa matokeo haya huoni Yanga labda kuteteleka katika msimu mpya?
Kwani kombe ni ili sana, ili si bati ili ni kombe bati, ili ni bati.
Leo limekuwa bati.
So wenyewe si wamesema ni bati?
Si mnatembea nalo
No. Wenyewe si wamesema bati? Kama wanasema bati ili sisi kwetu ni bati. Yaani tukikosa ligi kuu, tukikosa Azam Federation, tukikosa Champions League, ndio tutaumia zaidi. Ili bati.
Mimi labda niseme tu tulikuwa bora uwanjani, mpira tuliumiliki ndani ya dakika 90 hatukuwa na bahati. Kajikakamua mtani katufunga kwa penati. Matokeo tumeyapokea tena tumeyakubali. Matokeo tumeyapokea tena tumeyakubali. Mashindano yanaendelea, si tutafanya vizuri. We are Yanga Africans daima mbele nyuma mwiko. Bado tuna nafasi ingawa jamii, tuna kombe la Azam Sports Federation, tuna mashindano ya kimataifa, tuna Mapinduzi Cup, tuna ligi kuu inshallah. Tutafanya vizuri. Timu yetu tumeona ubora uwanjani, imecheza vizuri, kwa hiyo tuna amani.
Mmeridhika na kiwango ambacho hii leo Yanga wamekionyesha hapa Mkwakwani?
Sana sana sana, yani ni mwalimu tu kwenda kuboresha kidogo mbele kwenye umaliziaji, lakini umeona wenyewe walivyokuwa na pressure zilikuwa juu, lakini ndio hivyo, penalti zimetugharimu. Alhamdulillah, tuliotoka Dar es Salaam tutarudi salama inshallah.
Imeonekana pale mbele kidogo kuna changamoto baada ya kutoka kwa Fiston Kalala Mayele. Tumeonekana kwa Kennedy Musonda bado pale mbele kumekuwa na changamoto. Clement Mzize naye bado ameingia, Hafiz Konkoni bado hakuna mipira ya hatari. Mmoja ambaye alikuwa anaifanya lango la Simba kuwa katika mazingira ya hatari ni Stephane Aziz Ki. Huoni labda kutokuwa na yule typical number 9 pale mbele kwa kikosi cha Yanga, huoni kama hili litasumbua huko mbeleni?
Swala la Fiston Mayele sijui litaishiwa lini kuzungumziwa. Fiston Mayele ameshaondoka Jangwani. Sasa hivi tunachoangalia mchezaji aliyokuwepo Jangwani tunamrekebishaje kama alikuwa anakosea, lakini sisi tunaamini atafanya vizuri. Yaani Mayele ndo asiwe kisingizio cha sisi kukosa ngao. Hapana, tumecheza vizuri lakini ndio mpira ulivyo. Yaani mpira pia una bahati, mpira una matokeo mabaya mno. Si umeona tulikuwa bora uwanjani, lakini ndio hivyo, penalti hazina mwenyewe kama alivyoshinda kwa Singida Big Star, na mtindo huu utawagharimu kwa sababu mashindano yanapoendelea hawatu tena kushinda kwa penalti. Mashindano ya ligi kuu hayana penalti. Utadraw utafanyaje? Kwa hiyo inshallah sisi tutajipanga vyema, tutafanya vizuri.
Kuna haja ya Gamondi kwenda kulifanyia kazi swala la upigaji wa penalti?